Marakwet, hasa ukeketaji ambao umekatisha ndoto nyingi za mtoto wa kike eneo hilo.
Msikilizaji wa Imani Radio, hii ni makala ya Makovu ya Kimya, vita dhidi ya ukeketaji Elgeyo Marakwet. Katika eneo la Chesongoch ndani ya bonde la Kerio katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, mwezi wa Disemba huleta likizo, mikusanyiko ya familia na tamaduni za kijamii. Lakini kwa baadhi ya wasichana, kipindi hiki huja na hofu, shinikizo na hatari ya ukeketaji. Hii ni hadithi ya manusura, jamii na viongozi wanaopinga mila hii. Kwa muda mrefu, ukeketaji umehusishwa na tamaduni na maandalizi ya msichana kuelekea utu uzima au ndoa. Lakini nyuma yake kuna maumivu, madhara ya kiafya na ndoto za wasichana zinazokatishwa.
Mimi naitwa Viola Kibet, natokea Chesetan sub-location, Kibaimo location. Mimi ni moja ambaye nilikuwa nimekataa ukeketaji kwa wasichana, nikasoma, nikafikia kiwango ya kuoleka, nikaenda kujifungua watoto yangu ya kwanza. Vile nilikuwa kwa underbed ya kwanza, mother-in-law akakuja, kuna mwenye alikuwa ameoleka kwa hiyo kijiji kutokea upande wa Nandi, msichana wa Nandi, akakuja sasa akafanyiwa ukeketaji kwake. Nikaambiwa na mother-in-law nikuje niunganishwe na huyo mwingine. Nikaambia vile mimi nilikuwa nikioleka na kijana yako, alikuwa anajua mimi sijaenda hiyo ukeketaji. Niliambia tu wewe kama unajisikia kuenda kufanya hiyo maneno, uende ujifanyie mwenyewe. Nikaendelea kuishi, tukakawa na kikundi cha akina mama, nikajifungua mtoto ya pili, ya tatu. Tukiwa kwa hiyo kikundi, akina mama wale tulikuwa 16, 15 walikuwa wametahiriwa, ilikuwa mimi peke yangu tu. Sasa wakiwa kwa mkutano, wanaongea mpaka wanaongelea yao ya kindani kabisa. Sasa mpaka mwingine anasema tumepita kiwango, kumbe kuna huyo mtoto Viola hajaenda hiyo maneno. Mwingine anatumia jina Cheslian matamshi. Nikawa na wasiwasi mpaka nikawa na nini, nikaamua kwenda kutahiriwa. Baada ya hiyo nikakuja pata mimba ingine. Hapo ndio nilishuhudia ukweli, kutahiriwa kwa wasichana si mzuri. Wakati najifungua nikakatwa, maumivu yakawa hayapendezi, si kama ya kwanza vile sikuwa nimeenda kutahiriwa. Sasa ndio mimi nikawa sasa kueneza hii maneno ya kutahiriwa wasichana kuwa haifai.
Kwa baadhi ya manusura, shinikizo lilitoka kwa ndugu, marafiki na jamii iliyokuwa ikiamini kuwa msichana ambaye hajakeketwa hajakamilika. Lakini madhara yalipoonekana, hasa wakati wa kujifungua katika ndoa na elimu, mtazamo ukaanza kubadilika. Baadhi ya wanawake waliowahi kushiriki au kushuhudia ukeketaji wanasema walibadilika baada ya kuona wasichana wakivuja damu, kupata maumivu makali na kukumbana na changamoto za uzazi.
Sasa nikawacha hiyo maneno, nilikuwa na tairiwa na tairi watoto kwa shilingi 30, 50. Nikatairiwa mpaka mtoto akableed. Nikaona hiyo mtoto karibu akufe, nikastuka kwa hiyo maneno. Kama ali karibu astuke, nikasema wachana hii maneno, hii mtoto atakufa. Nikafika siku ingine, mtoto ingine akakuja, nikaambia anaye mimba, akaniambia unijifungue mama. Sasa mtoto akakutana, nikashindwa kutoa hiyo mtoto. Sasa mtoto mwenye hajatahiriwa inakuja haraka, kama mtoto mwenye ametahiriwa hawezi kuja haraka, inafinyana.
Pande hii inafinyana.
Kwao ukeketaji si alama ya heshima wala maandalizi ya maisha, ni kitendo kinachoweza kuathiri afya na mustakabali wa msichana. Wakazi wa eneo hilo wanasema mwezi wa Disemba huwa kipindi hatari zaidi kwa sababu shule hufungwa na familia hukaa pamoja. Wasichana wengine hukumbana na ushawishi au vitisho ili wakeketwe.
Wakati ya Disemba wanataka kabisa watoto, wanataka watoto watahiriwe sana. Ningeomba serikali kabisa watusaidie kwa sababu sisi Marakwet bado tuko kienyeji, yani tuna nini hii mambo ya kitamaduni sana. Sasa kama mimi ningependa sana watoto wasiende ukeketaji kwa sababu kuna mambo mengi. Msichana ana bleed hata wakati anajifungua kuna some complications. Sasa ningeomba serikali sana wakuje watusaidie Marakwet kwa sababu hapa ndio bado nini utamaduni iko sana. Wakati wa Disemba hivi ndio hiyo kazi inaendelea sana. Hata watoto wetu wanapewa pressure sana wakiwa nyumbani, wanaambia nyinyi mnaitwa watoto kwa sababu hamkutahiriwa.
Hata hivyo, jamii mbalimbali zimeanza kusimama pamoja. Serikali, mashirika, viongozi wa dini na wanajamii wanasisitiza kuwa mtoto wa kike anapaswa kulindwa, kusomeshwa na kupewa nafasi ya kutimiza ndoto zake.
Kama Anti-FGM Board, na ni jukumu letu, ni jukumu la mwananchi na ni jukumu la kila kitengo cha serikali, ni jukumu la mashirika ambayo sio ya kiserikali kuweza kupatia watu masomo kamili na ufasaha kwamba ukeketaji ni hatia, kuna sheria ambayo inapinga ukeketaji, na kwa hivyo lazima watoto wapatiwe nafasi ili kuweza wasidhulumiwe, waishi kama watoto ambao wako huru ili waweze kutimiza malengo yao bila ukeketaji, kwa sababu ukeketaji ni dhuluma dhidi ya mtoto na inanyima watoto nafasi yao kuweza kutimiza malengo yao ya kimaisha.
Maafisa wa kupinga ukeketaji wanasema vita hii haiwezi kuachwa kwa serikali pekee. Wazee, viongozi wa dini, wanawake, vijana na usalama wanapaswa kushirikiana. Wanasema mabadiliko yanawezekana kupitia elimu na ulinzi wa wasichana. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, ukeketaji umehusishwa pia na kuacha shule, ndoa za utotoni, mimba za mapema na umaskini unaoendelea kizazi hadi kizazi.
Tuna bado omba wazazi wasikekete wasichana. Tunasema wazazi wapeleke wasichana shule ili tupate faida mingi kama county. So tunaomba watu wote, tumeelimisha watu wa kanisa through Channels of Hope Gender. Tumefanya uhamasisho katika stakeholders wetu katika jamii. Tuna FGM surveillance groups huko Kaben na Kipoima. Tunatarajia kuwa hata community members watatusaidia katika kusambaza hii ujumbe ili tuweze kumaliza FGM katika Elgeyo Marakwet County. Kama unavyojua, sisi ni mojawapo ya zile kaunti 22 ambazo zinafanya ukeketaji katika nchi yetu ya Kenya. Na tunasema tuweke mikakati yote tukishirikiana na stakeholders wote, mashirika ya kijamii, NGOs, ili tuweze kuokoa wasichana wetu. Tunasema wasichana wetu wasome na tuwakekete akili, tusiwakekete kimwili, kwa sababu tunajua hata katika Biblia kwa wale ni Wakristo, Biblia haijasema wasichana wakeketwe. Biblia inasema ni vijana peke yao ambao wanatakana wakeketwe. Kwa hivyo ukeketaji haiko kwa Biblia, na kama haiko kwa Biblia basi tunasema sio Ukristo.
Mapambano dhidi ya ukeketaji si vita dhidi ya utamaduni pekee, ni vita vya kulinda maisha, utu na mustakabali wa mtoto wa kike. Kwa msichana wa Elgeyo Marakwet, ndoto yake haipaswi kuishia kwenye kisu cha mila. Inapaswa kuendelea darasani, kazini na katika maisha yenye afya na heshima. Na kwa jamii, swali si kama wakati wa kubadilika umefika. Swali ni kama si sasa, ni lini?
Hii ni makala kuhusu vita dhidi ya ukeketaji, vita vya kulinda sauti, afya na mustakabali wa mtoto wa kike. Jina langu ni Emmanuel Kirui.